La hawla wala quwwata illa billahi huwa rabbul a'la.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ad-dinu nasihatun, dini ni kupeana nasaha, dini ni kunasihiana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahru siyam 'ala al-ayyam qad fadla haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allaha mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqi llahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi hewani ni umuhimu wa dua, kipindi ambacho katika mwezi wa Ramadhani kama huu tunakuletea maudhui ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Leo ni siku ya 10 na kama ambavyo tunavyojua, yanqasimu Ramadhani ila thalathati aqsam, Ramadhani imegawanyika katika makumi matatu. Awaluhu rahma, kumi la mwanzo hili tunalokamilisha ni rahma. Wa awsatuhum maghfira, na hili la katikati ni maghfira, msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiruhu itqu minan nar, na mwisho wake ni kuwekwa huru na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuyadiriki haya mambo matatu yote tuyapate katika funga ya mwaka huu. Ndugu zangu, katika jambo ambalo leo tutajifundisha thalathat makruhatu siyam, mambo matatu ambayo ni karaha katika funga. Yani mfungaji wa Ramadhani yataka ayafahamu mambo haya matatu ambayo ni makruh katika saumu yako. Jambo la kwanza ambalo tutajifundisha siku ya leo, almubalagha almadmadha walistinshaq, ni kile kitendo cha kupandisha maji wakati wa kuchukua udhu, unayapandisha mdomoni, unasukutua na kuyatema. Lakini pia unapandisha maji puani kwa ajili ya kusafisha pua yako. Haya ni katika mambo ambayo ndani ya mchana wa Ramadhani ni makuruhat, ni mambo ya karaha, kwa sababu wakati unachukua maji unasukutua, kule kusukutua kwako kabla hujatema huenda ukasababisha kuyapenyeza maji yakafika tumboni na funga yako ikaharibika. Lakini kile kitendo cha kuyapandisha maji puani ukasafisha pua, kadhalika yanaweza kusababisha hatari ya kupitisha maji na kupelekea kufungua. Hivyo kitendo hiki ni katika matendo yaliyo karaha katika mchana wa mfungaji. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana, dhauqu taamu li ghairi haja, ni kile kitendo cha kuonja chakula pasi na haja. Yani unaonja chakula huna sababu, wewe sio mpishi. Mpishi ameshapika, ameshaonja, ameshahifadhi iftari katika mahotpot, yasubiriwa muda yasogezwe ili waliofunga wapate kuftari. Wewe umerudi unafungua hotpot moja baada ya nyingine kwa lengo la kuonja vile vyakula, hali ya kuwa wewe sio mpishi, yani hauna haja ya lazima ya kuonja hivyo vyakula. Kwa hivyo kuonja chakula pasi na sababu ya msingi ni katika makuruhatu siyam, katika mambo ambayo ni karaha kwa funga. Jambo la tatu kwa kumalizia, alqubla baina zawjain, ni kile kitendo cha kumshumu mke au mume. Kitendo cha kushumu ni kile kitendo cha kushumu au kubusu baina ya mke na mume, baina ya wanandoa. Kitendo hiki mwanamke kakurupuka kamfata mume, amemshum au amemchum au amemkisi au amembusu. Kitendo hicho ni kitendo cha karaha katika mchana wa saum. Ndugu yangu Muislam, nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie funga yetu ambayo tunafunga leo katika siku ya 10, na atujalie yale yote ambayo kwamba yaliyokuwa mazuri tuweze kuyafanyia kazi na mabaya kuweza kuyaepuka. Ndugu yenu katika iman, Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi Ash-Shirazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La hawla wala quwwata illa بالله ويا نعم المولى.